Ladies and gentlemen, thank you for watching my video.
Zako kwa dustbin after.
I'm Vanilla. Aki leo kuna msana ameniambia, kuna voice amenitumia kitu yenye ameona.
Ladies,
Sasa nataka msikize jamini. Ndio ameniambia Vanilla, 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 ongelea hii kitu. Sasa mimi nataka niwaekee voice ya huyo msichana. Juu yeye amejionea na macho yake. Hii si mambo ya kuambiwa, sasa ni mambo ya amejionea na macho yake. So guys, nataka msikize. Juu hii kitu inaelekea kwa msichana yoyote ama mama. Juu hiyo tabia, by the way, juu hiyo kitu lazima ikuje the end of the month, the end of the month lazima tutumie hii vitu. Na vitu zenye nataka inaongelewa siku ya leo ni mambo na pad. Aya, nataka msikize.
you will never throw used pads in the dustbin after listening to this story. Shika masikio yako very bold. Hautawahi rusha pads zako kwa dustbin after kusikiza this story. So okay, like Nairobi pia huku kuko hivi. Kuna hao maboys wenye wanachukuanga hii tenda ya kubeba ni takataka like on Wednesday, on Saturday, like kila mtu ako na siku yake. So ujue sisi normally after using pads, like unaiwrap vizuri, unaiweka kwa nylon paper ama kwa Uhuru bag, then unaitupa, unaidispose like kama iko vizuri. Yeah, still the same, we do the same. So hao maboys wanakujanga huku wana collect takataka on Saturday and Tuesday only. So wanakuja wanachukua takataka, and si takataka unaweka nje ya gate, like kwa apartment unaweka nje. I think hata nyinyi Nairobi ama wherever you are unafanya the same thing. So by the time hiyo takataka inakaa hapo nje, huwezi kaa hapa ati unangojea ati mpaka maboys wakuja. Wakikuja wenyewe watapitia wakichukua. And kuna this old man anakaa mwenda wazimu, like roughly ukimwona anakaa mwenda wazimu, ni kichwa kisi nzuri. Yeye hutembeanga kwa hizi dustbins zenye ziko hapo nje, anachakura, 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 anatafuta nini? Pads. Like mimi nilinotice huyu msee anatafutanga nini ya kama ni food. Mimi I was willing like, huyu msee hakuna haja chukua chakula hapa, na mimi huwa nabakisha chakula, njeri nimpatie. So I noticed kumbe si chakula anatafuta, ni pads. Ana collect, anabeba gunia, bonge la gunia ya pads, used pads. Ah, mimi nikafikiri kwani huyu amepewa tenda ya kucollect pads ziende zifanyiwe. Mimi I don't know, but I followed him. Mimi niliona no, hii si normal, like hizi vitu anapeleka wapi? Yeah, anapeleka wapi used pads? Hey, tuende part 2 on what I saw.
Aya, so guys, sikizeni tu kidogo niwatafutie part nini hiyo ingine, ndio ameninini mbili, msikize.
Ladies, you
So guys, hapa naongelea about tunatumianga pad, tunatumianga kwa, tunarusha kwa dustbin kama tu kawaida, kama mwanamke yoyote mwenye anafanyanga hivi. Lakini sasa leo nataka tujifundishe na tusikize hii story vizuri. Aya, ndio hii sasa part 2, wacha tusikize. Ndio tusikie anasema nini ama anataka kumaanisha nini. Juu ni kitu yeye mwenyewe amejionea na macho. Ameniambia mimi, wacha nikuambie mimi sasa mimi sijui tutafanya nini.
Mimi nilifuata huyu mzee, yeah, I was so curious by the way.
Aya, ndio hiyo.
Mimi nilitaka kujua mzee anachukua hizi pads anapeleka wapi. And the worst thing, amezicollect nyingi ziko kwa gunia, gunia amebeba pads. So mimi nikamfuata. Tukaenda naye mpaka kwake. Nilikuwa tu nyuma pole pole. It was around 6 a.m. 6 anakuanga hapo mapema. So kufika hivi kwa anaishi kwa a very simple, yani you can't tell. Anaishi kwa a very simple house ya matope. Mimi na curiosity yangu nikaenda pole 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 pole, venye aliingia ndani nikaenda like ujui nyumba matope obviously, dirisha ni ya mbao. So kuna mahali lazima Mungu naye ni nani, lazima tu you will witness something. Nikachungulia, trust you me, what I saw, kitu niliona, only God can tell how afraid I was. Like kama wacha nikwambie kwanza, kama uko na popo, but uko na popo kwako, please just ifukuze, ifukuze tu. That thing is a bad luck. Anachukua hizo pads, anazidrain kwa sufuria, zinatoa hiyo damu, then anaichukua hiyo damu anamwaga kwa pot.
Hey.
Ikishaenda kwa pot, kuna bats, kuna bat, popo popo zinakuja zinakunya kunya hiyo damu, like yo, zinakunywa. And the results behind that, hapo kwa community yetu actually nimekuwa nikisikia madem like miscarriage kwa wingi wingi sana, like kuna miscarriage, it leads to miscarriage. And also unapata like unakuwa na heavy flows. Unaona mtu anaweza enda periods 3 weeks, 3 consecutive weeks hivi, heavy heavy flows. So anapata hizo pads kwa wingi kwa wingi kwa wingi, you understand? Yeah, hata kama uko na mimba one week unapata miscarriage, like anataka that blood. Nikakuja nika Google ati zinaitwa vampire bats.
Popo vampire. I was shocked, like vampire bado zina exist na mimi nafikiri ni mites. So kitu nilifanya, nikaenda nikaambia pastor wetu, and my pastor was like, "No, just go to the council of elders, enda kwa mzee wa kijiji and all that." Mimi nikaenda kwa mzee wa kijiji because this is like ni scary, ni one of the strange things kwa community, trust you me. Nikaenda kwa mzee wa kijiji nikamwambia what I saw because nilikuwa nimerecord ka video. So I had at least something ya kujishikilia. Mzee wa kijiji tukatoka tukaenda, and yes, sasa alikuwa mwoga. Kufika kwa gate, mzee akasema, "Zi, mimi siendi, no, I'm not going, wachana naye afanye vitu anafanya, Mungu atamlipiza." I was like, eh, tena. So kitu nikafanya, nikachukua maji nikaiombea, ikakuwa like holy water. Yani I had that faith. One thing is God, faith and water ndio vitu pekee nilikuwa nazo, and power of the tongue. Yeah, nikachukua maji, ilikuwa round saa ngapi? Saa ilikuwa jioni tu, saa 12, saa 1. Nikaenda jina hiyo, by that time saa 12 nimeona akipita hapa, nikaenda kwake, nikamwaga hivi kwa nini hiyo maji, nikiombea hapo kwa compound yake. Hata nikipatikana hapo wangesema mi ni mganga ama ni mchawi. So nikamwaga mwaga pale and I prayed, nikamwambia Mungu, yani huyu mbona nafanyia wasichana innocent kwa kijiji such a thing? Hey, trust you me, 3 days haikupita, kumerain heavily. Jana kumerain heavily, thunder ikastrike nyumba yake. Thunder ilistrike nyumba yake asubuhi. Kulikuwa na heavy rains hapo early in the morning around 5 6. Thunder ilistrike nyumba yake and I thank God because hakukufa. Ilimpatia tu that injuries and nasikia kosi, I don't care. Yeah, but popo but fukuza hizo vitu kwa nyumba yako. So part two of the story ya pads.
Well, guys, huh? I hope mimi mmesikia. Umesikia kama wewe ni ladies, sasa sijui tutakuwa tukipeleka wapi?
Mimi mwenye nilifuata huyu.
I don't know. Tutakuwa tukipeleka wapi? Lakini hapo kwa comment section nataka mniambie tutafanya aje ladies. Juu mimi sijui, wewe sikuwa okay, tunafanyanga hivyo maybe hata sio huyu mzee peke yake ana correct hizo pad, anaenda kufanya hizo mambo ya uganga uganga, huwezi jua ama kuna hizo vitu, lakini mimi nimesema niwaekee hiyo ka video akiongea msikie. Aya, sasa nyinyi mtaniambia what next we're going to do. Thank you guys for watching my video. I'm Vanilla and I love you so much. I love you, I love you. Na msisahau kusubscribe na kushare na kucomment. I love you.